Kamili. Jaji wa mahakama ya rufaa Jamila Mohammed ameidhinisha uamuzi wa Jaji Mumbi Ngugi wa kuwataka magavana waliotupwa nje ya ofisi kwa msingi ya ufisadi. Uamuzi huo unamaanisha Mike Mbuvi Sonko, Ferdinand Waititu na Moses Lenolkulal watasalia nje hadi kesi zao zikamilike. Mwanahabari Nicholas Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Gavana Moses Lenolkulal wa kaunti ya Samburu, Ferdinand Waititu wa Kiambu na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko watasalia nje ya ofisi zao hadi kesi za ufisadi dhidi yao zikamilike. Jaji wa mahakama ya rufaa Jamila Mohammed kwa niaba ya wenzake watatu ametoa uamuzi huo kuidhinisha uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi uliomtupa nje ya ofisi gavana Lenolkulal tarehe 24 mwezi Julai na uamuzi uliomfukuza Waititu ofisini.
We do not think that the learned judge can be faulted for arriving at that conclusion.
Suala la magavana waliopatikana na hatia ya ufisadi kurejea ofisini huku maafisa wengine wa serikali wakizuiwa kusubiri uamuzi wa mahakama lilijitokeza.
It should be appreciated that a finding of any legislation to be unconstitutional is not a matter to be taken lightly. We are satisfied that the learned judge determined and analyzed only matters that were placed before her. And as we have found no misdirection in the exercise of discretion, we have no basis upon which to interfere with the High Court's decision.
Kipengee cha 62 cha sheria ya tume ya kupambana na ufisadi kinaamuru maafisa wa serikali watakaopatikana au kuhusishwa na ufisadi kuondoka ofisini na kupokea nusu ya mishahara yao hadi kesi hiyo ikamilike. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amepongeza hatua hiyo akisema kuwa itasaidia pakubwa katika usimamizi wa haki.
It is well received. We are happy. It's a landmark ruling that has clarified a lot of things for us.
Kwa sasa magavana walioamriwa kukaa nje ya ofisi watafuata amri hadi kesi zao zikamilike ama watafute ushauri wa kisheria kutoka kwa mahakama ya juu zaidi. Nicholas.